Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza ama kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare. Saluti sana, kongore zako nyingi na maua yako mengi sana na kumwagia kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la Machinjioni kata ya Bwawani, Mikaeli Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Makongolosi wilaya ya Chunya, kwa kumpiga na kitu butu kichwani. Mwenyekiti huyo wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la Machinjioni amekutwa ameuawa usiku wa kuamkia Jumanne Disemba 3, 2024 na mwili wake kutelekezwa katika kata ya Mkola. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Wilbert Siwa amesema wamepokea taarifa za mauaji ya Kalinga na wanaendelea kuzifanyia uchunguzi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Machinjioni kata ya Bwawani, Bwana Michael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Makongorosi wilaya ya Chunya, kwa kumpiga na kitu butu kichwani. Ni kwamba Desemba 2, 2024 saa 5:30 usiku huko Mianzini eneo la Mikoroshini wilaya ya Chunya, Michael Anderson Kalinga miaka 36 alikutwa amefariki dunia na mwili wake kutelekezwa porini umbali wa mita 250 kutoka barabara ya Makongorosi kuelekea Lupa Tingatinga baada ya kupigwa na kitu butu kichwani sehemu ya utosini na watu ambao hawakufahamika kabla, ambao pia walifanikiwa kumpora pikipiki yenye namba za usajili MC 464 ELL aina ya King Lion. Jeshi la polisi lilifanya msako mkali ambapo Desemba 3, 2024 huko Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao wanatuhumiwa kuhusika na tukio hilo wakiwa na pikipiki waliopora kutoka kwa Michael Anderson Kalinga miaka 36. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili hatua nyingine za kisheria zifuatwe. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa onyo kwa baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kujihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, kwani uhalifu haulipi na badala yake wajihusishe na shughuli halali za kujipatia kipato.
Ni tukio la kusikitisha. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani kiongozi wetu. Amina. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ninaendelea kukushukuru kwa kuambatana nami katika upashanaji habari. Lakini saruti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Kongore zako nyingi sana, ninakumwagia maua yako mengi tena sana kwa kuendelea kudondosha comment kufuatia taarifa hii ya kusikitisha. Mimi sina la ziada, naitwa Uncle Tom Mpanji. Bye bye.